Usiwe mjinga, fanya hivi. Oh, shetani. Ni nyakati mbaya hizi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu shuti livuviwe na Roho Mtakatifu. Maana yake asipovuvia Roho Mtakatifu neno, atasimama mtu mwenyewe au yatasimama mapepo. Unajua roho za shetani au mapepo, malaika walioasi walikaa na Mungu kule. Shetani alikuwa na Mungu, na alipoanguka aliondoka na theluthi ya malaika, si ndio? Wale walikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo wanamjua Mungu ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anaweza katoa neno la Mungu, lakini baadaye akachanganya na magugu yake. Wanasema hivi, soda ambayo ni ina soda ndani, sawa, lakini imejaa chupa ile mils 350, lakini ina kiasi kidogo sana, labda cha cc 3 cha sumu, usinywe. Kwa sababu lengo la huyo aliyeweka cc hizo 3 ni kuua hali yako. Hata kama utakunywa wewe hiyo soda yote, chupa yote, lakini kile alichotia ndani kitaua maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo neno la Mungu ni lazima uwe na Roho wa Mungu ili akusaidie kupambanua nani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwenye maonyo. Mwambie mwenzako tunazungumza tu. Neno bado. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hali ya udhaifu ndani ya kanisa, kanisa lisilo na nguvu, kabla mtu hajakwambia hili kanisa lina shida ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, mtu ataona tu kwa hali yake. Je, tunapenda tuendelee na hali ya kutokuhudhuria ibada? Tunapenda na kuhesabu hesabu siku za ibada? Nakuta mtu anasema nitafika wiki hii kwa sababu hebu nguo, lakini ile nguo kama imechafuka, ile ingefuliwa sasa hivi. Ila wiki ile sidhani kama nitakuwa na nguo nyingi za kufua, ndio nitaenda wapi? Mungu ni wa ziada eti. Ya. Mungu atusaidie sana. Watu wakitembelewa na wageni siku za ibada ndio wanafurahi. Mchungaji, nilikuwa na wageni, kwa wageni. Sasa ningewaacha na nani jamani? Mwambie tuende kanisani. Na shetani akishajua wewe anakushindia kwenye nini, anakuletea jaribu kwa njia hiyo hiyo. Amen. Jamani, tuichukie hii hali. Kuna namna natamani kuelezea ili unielewe mtu wa Mungu, lakini pengine Roho Mtakatifu anapiga kelele ndani yako kuliko vile ninavyozungumza. Amen. Tunaposema kwenye maombi, sio swala tu fulani yupo, fulani yupo, fulani yupo. Afu wale mko kwenye maombi mnakaga, wakati mwingine mnavunjaga mioyo, mnafikiri mnatia moyo. Eti nimefurahi sana na wewe fulani umekuja. Amekuwepo, anapaswa wepo. Wote kama kanisa zima. Hebu angalia hawa watoto wa kijakazi. Wengine wanasema mama mdogo, lakini yule ni kijakazi, si ndio? Sara si ndio alikuwa mama wa nyumba? Amen. Mke wa Ibrahim alikuwa Sara, lakini Ajiri alikuwa ni house girl, alikuwa ni kijakazi. Kwa neema, kwa neema ye. Njoo kwenye ibada kwa neema, kwenye nyanya, kwa neema kwenye mitumba, kwa neema shambani, kwa neema sijui wapi. Hapo Unajua wakati mwingine hata tunapokuwa tunaomba wachungaji hapa, unaomba maombi umekuwa affected psychological. Yaani umeathirika kisaikolojia. Mungu, hii kanisa, Bwana, umeathirika, huombi vitu ambavyo ungeomba. Bwana, ninaomba Bwana, timiza maono yako yale umeanzisha wapi? Kanisani. Tunatamani mambo haya yatokee, tunatamani watu waokolewe. Wewe unaombea watu waokolewe. Utaenda sijui kujenga ghorofa, utaombea kujenga ghorofa wakati huku watu hawapo wote. Si mchungaji automatically tunabadilisha maombi. Hey, inua watu wako, inua watu ni wavivu sana Mungu. Si nini, we Mungu tusaidie. Unabadilisha maombi. Matatizo huwa yanabadilishaga maombi na kwa.